Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania. Kama nilivyokuambia hapo awali bwana, tuko 2023 ambayo ni mwaka watu wengi tuna matumaini nao mzuri sana kutoka 2022. Lakini kwangu mimi nasema ndo interview yangu ya tatu leo hii, baada ya interview yangu ya kwanza niliyoifanya pale Stop Over, nikafanya interview yangu ya pili ambayo nimefanya leo hii hii, lakini hii ni interview yangu ya tatu. Unajua niko na nani leo? Niko na superstar ambaye siwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu huko mitandaoni ameshafua sana. Wadada wote wanaimba nyimbo yake kwa sababu nimeona kitu chake alichokifanya ni kikubwa, nikasema si mbaya, acha nitoke kule nilikotoka nimfuate kwa sababu nimeappreciate kazi zake. Uko nami wananiita The Dan Dido Master Kia Tanchable Future Dream Masters Clever Maka Form wanakuletea hii hapa exclusive kabisa leo. Unajua niko na nani? Kaa hapo hapo. Kama nilivyowaambia hapo awali bwana, kitu ambacho sasa hivi nataka nikwambie, kwenye mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa Centano ambao tunamuona mbele ya kamera yako hapo. Unajua kitu gani ambacho mimi nilikiona? Niliona kwamba ni kipaji ambacho anacho kuanzia melody ya ngoma yake, video na vitu vyote ambavyo Centano amevifanya kwenye kazi zake, mimi nimempa 100 100. Sijui wewe mdau wa Fresh TV, ngoma Mapenzi au Pesa unaiwekaje kwako? Lakini mimi leo nimemfuata, naenda kuzungumza naye mengi sana. Huyu hapa si mwingine ni Centano. Mambo vipi bro?
Sasa mimi niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hongera mwana.
Shukrani.
Kazi kubwa sana na nimeona baadhi ya interview mbalimbali ulizokuwa unazifanya kwenye media kubwa, nikasema na mimi ngoja niombe nafasi hii kama nitapata. Kwanza nashukuru.
Bwana, pia mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii. Yeah.
Tuanze kwenye kazi yako Centano. Na mimi nimeanza kufuatilia muda toka uko na Chemical, ngoma ilikuwa kubwa, ama chorus nini. Lakini umepambana sana kuanzia kwenye kazi zako zile ambazo ulizokuwa unazitoa. Hii imekuwa ni kazi kubwa sana. Mapokeo yamekuwa makubwa. Tuizungumzie kwanza hii kazi.
Kiukweli kabisa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kabla ya yote, kwa sababu yeye ndo anayejua muda na wakati ambao kila kitu kinafaa. Mapenzi au Pesa kiukweli kabisa imekuwa kubwa, imenifungia mwaka 2022 na imenifungulia mwaka 2023 kwa ukubwa kabisa. Ni jambo ambalo nashukuru kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kila msanii huwa anatamani sana kukipata, kuwa na kitu ambacho kinamtengenezea siku, kinampa matumaini ya kuendelea kufanya anachokifanya. Kwa hiyo ni swala kubwa sana. Ukizungumzia Mapenzi au Pesa, kama jina lake lilivyo, ni wimbo ambao binafsi nililenga kupeleka ujumbe kwa vijana haswa wa rika langu kuanzia miaka 35 kushuka hapa chini hapa. Lakini pia bado inawagusa na watu wazima, lakini haswa wale ambao bado wako kwenye harakati za utafutaji. Unajua mara nyingi sana tumekuwa kama vijana unakutana na changamoto kwamba uko kwenye umri wa kutafuta, lakini pia uko kwenye umri ambao uko kwenye mahusiano. Sasa shida inakuja pale ambapo unakuta hujapata, lakini pia mahusiano yako hayako stable kwa sababu ya mwenzi wako labda ana ndoto kubwa sana za kupata mtu ambaye labda amepita viwango ulivyopo. So unafikia muda ambao kuna muda inabidi kama kijana ukae chini, uchague kitu gani unakitaka haswa. Either unataka mahusiano, mapenzi, au unataka maisha, pesa. So nikaamua nije na idea hiyo.
Nyimbo nadhani hata ndugu yangu hapa alikuwa behind the camera, najua nilikuwa naisikiliza sana kipindi niko mkoani Mbeya. Nikasema hii nyimbo mimi kwangu hata nikawa nawatumia ma ex wangu kwamba usinichanganye bwana, mimi acha kwanza nipambane na hela. Ni nyimbo ambayo ina mistari mingi, inatufundisha sisi vijana ambao sometimes maisha tunapotea kwa sababu ya mapenzi, lakini pia ukiangalia hela nayo inatukimbia, tunaitafuta usiku na mchana. Centano anakuambia sina baba, sina mjomba ambao ni tajiri. Kwa nini sasa pesa inanikimbia? Uliangalia nini sana? Tuachane kwanza na mapenzi, tuangalie kuna vitu uliwafundisha watu pia kwenye masuala ya maisha.
Kikubwa ambacho nimekizingatia ujue, mara nyingi sana sisi vijana tumekuwa ni watu wa kujisahau sana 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 sana, hasa pale ambapo tunakuwa tumefanikiwa kidogo, show off zinakuwa ni nyingi sana sana kuliko kuendelea kujitia moyo na kuendelea kuinvest. Imekuwa ni kitu kigumu sana. So sometimes unaanza, ndio maana verse inaanza kwa kufungua pesa nayo nini nilikosea. Maana kila anachokifanya pesa inakuwa kama inanikimbia. Pesa ina tabia hizo mara nyingi sana. Yaani ikija kwako sawa, unaweza kaona kama imekuja, lakini usipoitunza na kuishika vizuri, baada ya muda ikikukimbia, inakuwa ni ngumu sana kuipata. Mara nyingi sana tunasema kupata sio ujanja, ni neema tu kwamba ukiipata umeipata, sio kwamba wewe umewazidi watu wengine wote ujanja, wewe sio mjanja, isipokuwa tu labda umekutana na timing nayo ndio maana inaenda hivyo. Lakini pia unaweza kusema ujanja uliotumia kupata pesa Baadaye utakapoikosa, hata ukiutumia huo mara 10 unaweza ukaikosa vile vile. So kikubwa ambacho nimekisema hapo ni kwamba isifikie muda ambao sisi kama watu ambao tuko kwenye mahusiano tunaanza kuchanganyana kwa sababu sisi wengine hatuna backup. Kwa hiyo unaponiona mimi napambania jambo langu, mara 100 uniache kuliko unichanganye, kwa sababu nitakapokuwa nimefeli, nitakapokuwa nimechanganyikiwa na vitu ambavyo vinanichanganya, nyuma yangu sina mtu wa kushika majukumu yangu. Kama kijana nina ndoto za kusema kwamba ufikie muda ambao nitafanya nini, yani nimfanye mamangu wa staff kufanya kazi na yeye aenjoy jasho la mtoto wake. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kufikia malengo kama unakutana na changamoto ambazo zinakuchanganya kiasi hicho. Yeah.
Nataka nikuibie kidogo Centano hii. Nimepita pita kwenye peji za watu wengi sana mastaa wa Kenya. Watu wanajirekodi sana ile ngoma. Nimerudi pia kwenye mastaa hapa Tunda nani, yani nikasema hivi ngoma wameiangalia wapi? Ngoja nikionana na Centano nimuulize anapata hizi comment kweli?
Kiukweli kabisa hata mimi imenishangaza, lakini ni kitu ambacho mimi pia nilikitegemea kwa sababu kitu ambacho nilikilenga sana, nililenga kuwafikia watu ambao, yani watu wa aina zote, sio mastaa haswa. Yani nililenga kwamba hii ngoma imfikie mtu yeyote popote alipo, kwa sababu wimbo usipokugusa kwenye swala la mahusiano, basi itakugusa kwenye mkono wako wa kulia ambao ni wa maisha. Kwa hivyo feedback ni sawa, imekuwa ni kubwa sana kuliko nilivyotegemea, lakini ni jambo ambalo pia namshukuru Mungu kwa sababu si mara zote kila mtu anaweza kupata hicho kitu. Ni wachache sana nafikiri kwa mwaka huu naweza kuwa nimewin sana kwenye hilo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kidogo hata mimi kimenichanganya sana sana sana, sio poa yani. Na kuhusu hilo la mastaa wengi, na of course nimekutana na comment nyingi, comment ambazo nimekutana nazo nyingi wanasema Centano ni Mkenya. Huyu mshikaji ni Mkenya. Kiukweli kabisa Kigoma boy Centano, mimi ni si mtu wa Kigoma. Si tunapata? Okay. Centano ni mtu wa Kigoma, mzaliwa wa Kigoma, nimekulia Kigoma, nimesomea Kigoma kwa wanaonifahamu. Dar es Salaam nilikuja nafikiri 2011 kwa mara ya kwanza, lakini pia rasmi kwa ajili ya muziki nilikuja Dar es Salaam kwa mara ya pili 2016, na ndipo hapo watu ambapo walipata nafasi ya kunifahamu zaidi baada ya kufanya kazi na Chemical kwenye ngoma ya I'm Sorry Mama. Lakini zaidi ya hapo Kenya nimekuwa naenda tu mara chache sana kwa ajili ya tours, labda ukipata show, lakini pia nina washikaji Kenya na familia Kenya, kwa hivyo mara nyingi, mara kadhaa nimekuwa nikienda na safari hizo zimeanza tu mwaka jana. Yes.
Tumekuwa tuna familia hapo kidogo tunaiweka. Tusiafukujue mengine. Ndugu yangu ameniambia tumekuwa tuna familia Kenya. Okay, tuzungumzie sasa. Sasa hivi tumeona project imekuwa kubwa na matarajio tulikuwa tunatamani tuione ile ngoma ya Kusa ndio ingekuwa kubwa, lakini hii Mapenzi au Pesa ndio imeizidi ile ngoma ya Kusa la ndugu yangu. Da, shida ilikuwa nini?
Anafikiri ngoma ya Kusa mimi kwangu mimi ni best zaidi. Mimi kwangu mimi binafsi katika ngoma ambazo naweza nikasema nimefanya ngoma ni kubwa sana ni ngoma na Kusa. Labda kitu ambacho kimekuwa kidogo ni yale mapokeo. Kusa na shows, Centano na shows, nina record, ninafanya nini, kwa hivyo ile ngoma kwangu mimi bado ni kubwa na nafikiri bado ina nafasi ya kufanya vizuri zaidi hapo mbeleni. Lakini kuhusu Mapenzi au Pesa kuwa kubwa, nafikiri ni kwa sababu ni ngoma ya watu. Yani ni ngoma ya watu. Ni wimbo ambao wao wenyewe wameudedicate kwenye maisha yao binafsi. Kwa hivyo ukiweza kuwashika watu kwenye jambo lao huwa lazima walifanye kuwa kubwa. Nafikiri hicho ndo kilichoibeba zaidi Mapenzi au Pesa. Ndio maana naweza kusema Mapenzi au Pesa sio ngoma yangu. Mimi nimeimba tu, lakini ni wimbo ambao ni wa watu wao binafsi wanaodedicate kwenye maisha yao.
Yeah, kuna